Makocha wa riadha nchini wamewekwa chini ya uangalizi mkali huku visa vya dhuluma za kijinsia miongoni mwa wanariadha chipukizi vikiendelea kuchipuka kwa kisingizio cha kupata fursa nyingi zaidi katika riadha, umaarufu na utajiri. Kulingana na utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Aga Khan, imebainika kuwa kuna kiwango kikubwa cha unyanyasaji wa jinsia kwa asilimia 75. Wanariadha waliohojiwa walisimulia wamekumbwa na dhuluma hiyo au wanamfahamu mtu ambaye anaendeleza tabia hii. Asilimia 63 ya waliohojiwa wameripoti watu walio karibu na waathiriwa, wengi wao wakiwa nyumbani. Hafla hii ilifanyika kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret, iliyoongozwa na mshauri wa rais kuhusu haki za wanawake Harriet Chigai.
There's the need to make the relationships between the coaches and the athletes and put barriers to such conduct. Just like the doctors and patients relationship, we should make such relationships criminal in nature. International coaches must also be licensed and properly registered and regulated. All awards must be deposited in the name of the athlete and not the coaches. This will stop exploitation of athletes.